Jana mulianza na kwa mazishi. Dio anasalamia Raila kama anatetemeka, anataka kujikojolea. Mnakuja unasalamia William Ruto. Mnasema, "My brother, I know you." We don't want to know whether you know each other or you don't know. We don't care about that. What we want, we want our economy to you to lower down cost of living. Na itaanza na nyinyi. Angusha gharama ya maisha yaanguke penye pangla tangla. Wakenya waishi kwa maisha yenye iko sawa. Mnadanganywa na watu wa US. Na
mjumbe mwenzangu, kwa majina naitwa Kimbikimbi. Siku ya leo ilianza vyema sana. Ukweli, siku ikikucha unaona kwa mawingu. Tulikuwa tumeenda Nyayo Stadium kuwatch mpira ya Gor Mahia. Na Ruto ameleta corruption mpaka kwa mpira ya Gor Mahia. Amelipa players wa Gor Mahia, tunafungwa bure, penalty. Wewe na goalkeeper penalty. Yawa penalty, yawa. Goalkeeper anaanguka nyandi watu, mpira inaingia milango. Na jamaa wetu anapiga mpira nje. Sasa ya pili, mimi naambia Wakenya. Ya kwanza naambia Raila Amolo Odinga, hiyo mchezo mmeanza hapo na sisi hatutaki. Wewe ndio unatuweka, ulitu advise tukaenda kwa barabara. Saa hii unashikana mkono na Ruto. Kwani umekosa watu wa kusalamia? Jana nilikuona Murang'a ukipeleka mkono unasalamia Ruto, unasalamia Gachagua. Umekosa watu wa kusalamia? Hiyo ni tabia gani umeanza na maisha yetu? You are trading with our lives, bwana. You are playing with us. We will not allow that thing to happen. If they stole your vote, come clean. Let them open the server. We don't want him to lower the cost of living because we've been living in that high cost. Even if you want to raise gine, apandishe unga mpaka 500, tutanunua. Aweke mpaka 1000, tutanunua. Kitu ya maana, haki itendeke kwa usawa kwa kila Mkenya.
I do not greet them anymore.
We want Every Kenyan to know.
Tell them.
Raila Amolo Odinga, we want you to explain to every Kenyan what you are doing with this William Ruto. Today we were there in the stadium. William Ruto was planting goons to attack us. By the grace of God, we survived. But he was planting goons with Subaru and Probox to arrest us. Why? And yet there is bipartisan talks in parliament. Yet you are greeting hands of William Ruto. Ruto will not rest in peace. He will rest in pieces. Kenya is not his property. When Kenya is his property, let him packet Kenya and put it inside his pocket and go with it. Kenya sio mali yako. Kenya ni mali ya Wakenya. Na kama uko na hakika Kenya ni yako peke yako, kunja Kenya, weka kwa gunia, beba kwa mgongo, enda nayo. Tumechoka kukaa ndani. Ni wakati yenye hatubembelezi serikali. Leo tunakula njaa, tunakula shida, hakuna ajira, hakuna kuoa, hakuna kukaa na mabibi, and yet mnatusalamiana, mnacheka. Jana mulianza na kwa mazishi. Dio anasalamia Raila kama anatetemeka, anataka kujikojolea. Mnakuja unasalamia William Ruto. Mnasema, "My brother, I know you." We don't want to know whether you know each other or you don't know. We don't care about that. What we want, we want our economy you to lower down cost of living. Na itaanza na nyinyi. Angusha gharama ya maisha yaanguke penye pangla tangla. Wakenya waishi kwa maisha yenye iko sawa. Mnadanganywa na watu wa US, na watu wa US wanatunza watu wao. William Ruto, wacha kukuwa mdudu mwenye anakula wakulima. Umeweka mbolea, wakulima wanasema wanalima. Badala mimea ingine imetameta, inakuwa yellow. Hiyo ni mbolea gani? Nairobi County ulitangaza umeleta mbolea tani sijui ngapi. Tunakula mbolea. Saa hii ni wakati wa Wakenya kufunguka masikio. Kutoka kwa mama mboga mpaka kwa mtu mwenye anafanya kwa civil servant. Sababu mtetezi wa wafanyikazi amekuwa bibi yako mdogo. William Atwoli ameoleka kwa government na ako na mimba ya miezi 3. Saa hii mfanyikazi yeyote akinyanyaswa,
Atwoli anasema yes baba, yes baba, yes baba, anaita William Ruto baba. Atwoli umechanganyikiwa, Atwoli umechanganyikiwa, na ni wakati wa Kenya kutoa hii serikali ya Kenya Kwisha, sababu imekwisha na viongozi wa Kenya Kwisha wamekwisha kama hiyo chama yao. Ya mwisho, William Ruto, wacha kudivide and rule, wachana na nyumba ya Jubilee ikuwe kivyake. Wewe Uhuru Kenyatta alikuchukua akakukaribisha, akakusaidia mambo ya Hague kama ulikuwa unaenda kunyongwa, akakusimamia kwa kesi, akakulipia nauli ya ndege kama una nauli. Hiyo wakati haukukuwa na mali, haukukuwa umeanza kufuga kuku, ulikuwa just an mere MP. Ukasaidiwa na Uhuru Kenyatta, akakuweka kwa ofisi, akakuweka second in command ya Kenya. Kama sio Uhuru Kenyatta, mahali unaona hiyo mwangaza ungekuwa bwana. Tafadhali kumbuka the origin, kumbuka wenye wamekushika mkono William Ruto. Gachagua naye mimi sijui mahali ametokelezea, siwezi ongea juu yake. Juu mimi nimesikia watu wakisema ni dio, akakuja akakuwa MP term moja, akaangukia Bet Pangla, akakuwa ati sasa yeye ni vice president. Gachagua, na wewe kabla hujaongea fikiria, wacha kufikiria kama umeshaongea. Tafadhali speeches yenye unaandikiwa kwa karatasi soma, mdomo yako itachoma Kenya siku moja. Na hii ni Raila Amolo Odinga nakuja, nimekumbuka hii. Advisors wako wawache kumislead baba. Advisors wenye kuambia enda salamia Ruto, wachana nao watu. Be a man, stand as a man. We need you when you are active. We need you when you are standing like a man. We don't need Raila Amolo Odinga mwenye anaingishwa kwa mfuko bwana. Wakati William Ruto amekuweka kwa mfuko, sisi tutakuwa kwa kibeti. Tafakari haya, asanteni sana.